Mtazamaji mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Hewani ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ikiwa hii leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kumuombea mpendwa wetu marehemu Askofu Evaristo Chengula wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Adhimisho la misa takatifu linalokujia kutoka katika parokia ya Mwanjelwa hapa Jimbo Katoliki la Mbeya. Na anayetuongozea adhimisho hili la misa takatifu kwa nafasi hii ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński. Kukualika katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kutoka hapa parokia ya Mwanjelwa, Jimbo Katoliki la Mbeya, ni mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote katika kumwombea mpendwa wetu marehemu Askofu Evaristo Chengula, ambaye mara baada ya adhimisho hili la misa takatifu atakwenda kupumzishwa katika kanisa kuu la kiaskofu hapa Mbeya.
Ndugu zangu, karibuni katika adhimisho hili takatifu. Ninawaalika kumshukuru Mungu kwa utume mtukuka aliyoufanya marehemu Askofu Evaristo Chengula wakati wa maisha yake na uaskofu wake. Tumuombee pumziko la milele. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Evaristo, Askofu Evaristo Chengula, aliyelala katika Kristu, apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kristu mwanao, Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulizaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kulitoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Katika sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo tarajio lao limejaa kutokufa. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikibarikiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Siku zote tuna moyo mkuu. Tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyo wauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Washamu maaskofu, Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa viongozi wa serikali na siasa, Waheshimiwa mapadre, watawa, waheshimiwa viongozi wa dini, wapendwa ndugu zangu waamini na wageni wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kwa fursa hii kutafakari pamoja nanyi ukweli uliofunuliwa kwamba kuwa na huzuni ni kuwa mtakatifu. Kuwa na huzuni ni kuwa na mtakatifu. Kwani imeandikwa, heri wenye huzuni, maana watafarijiwa. Huzuni ni kitu kizuri. Jana wakati wa maandamano ya kumpokea Mwashamu marehemu Baba Askofu Chengula, mojawapo ya gari lilikuwa limeandikwa nyuma, God's time is the best. God's time is the best. Ikimaanisha kwamba muda uliopangwa na Mungu ndio muda mwafaka, ndio muda mzuri kuliko mida mingine. God's time is the best. Lakini kwetu ni ngumu sana kukubali hili, hasa Tunapokabiliwa na msiba mkubwa kama huu, kwamba Mungu ameona vema kumuita Baba Askofu Chengula sasa, na huo ni muda mwafaka. Inabaki ni ukweli, muda wa Mungu ndio muda mwafaka. Badala ya kufurahia muda mwafaka, sisi tunahuzunika. Hata hivyo, huzuni yetu ni huzuni ya kiimani, kwani tunajua Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 4 inasema heri wenye huzuni. Huzuni yetu si huzuni ya kukata tamaa, ni huzuni ya kiimani, huzuni ya matumaini. Kwa maneno mengine, ni huzuni yenye chembe-chembe za furaha ndani yake. Kwa nini tunaamini hivyo? Kwanza, tumesikia kwenye wasifu wa marehemu. Wasifu wa marehemu alikuwa na dira yake. Alichagua dira yake, na dira yake ilisomeka Mungu dira yangu. Kuita dira maana yake hiyo ndio iliyokuwa ndoto yake, hayo ndio yalikuwa matamanio yake. Kwa maneno mengine, kumfikia Mungu, kufikia mapenzi ya Mungu ndiyo utimilifu wa ndoto yake, njozi yake na matamanio yake. Wasifu wenyewe unaonesha kwamba ili kufikia lengo hilo, Baba Askofu Chengula alijua amekuja kumhudumia nani na amfanyie nini kila mtu na afanye kwa njia gani. Wasifu wake unataja mambo makubwa mazuri ya kushangaza aliyoyatenda. Alijua ametumwa kwa mapadre, kwa watawa, kwa waamini na kwa wananchi wote, hata kama si waamini. Na alijua ametumwa kuwachunga, kuwainua, kuwaongoza kwa Mungu. Akaweka mikakati yake, mingine ni ya kielimu, mingine inagusa afya, mingine inahusu miito, taasisi mbalimbali, ili afikie dira yake ambayo alisema Mungu ndiyo dira yake. Na akaona ili aweze ajenge tabia stahiki. Tumetajiwa hapa, alikuwa mcheshi, pole, mvumilivu, aliyekuwa tayari kutoka hata katika hali ngumu. Hizi ni tabia ambazo aliziteua na akaona zitamsaidia kufikia vipaumbele alivyo navyo. Kama Mungu ni dira yake na utimilifu wa dira ndio mafanikio, na hakuna namna nyingine ya kufikia utimilifu wa dira ya kwa Mungu bila kufa. Ukikamilisha dira yako unafurahi, na yeye amekamilisha dira yake, yote mengine ilikuwa ni kufikia hatua hiyo aliyofikia. Kwa hiyo tunahuzunika, lakini huzuni takatifu, kwa sababu tunajua dira imetimia. Inawezekana tunahuzunika pia kwa sababu nyingine, kwa sababu tulioishi naye tulimfahamu alivyokuwa akituhangaikia katika afya, katika ugonjwa alihangaika. Alizunguka ndani ya mkoa huu, maeneo ya jimbo lake bila kujihurumia, na mpaka mwisho tuliona akihangaika, lakini bado anafanya kazi.
Na inawezekana huzuni yetu inatokana na mahangaiko yake, au inawezekana alikosea hapa na pale. Kwa hiyo huzuni yetu inaweza ikawa imeguswa na hayo. Hata hiyo huzuni ni takatifu, kwa sababu mahangaiko yale aliyapokea kwa hiari, aliyatafuta kwa hiari, kwani alijua neno la Mungu linasema wale walioteswa walikuwa mithili ya dhahabu au madini ya fedha ambao sherti yapite kwenye moto na hatimaye yang'ae. Kwa hiyo aliyatamani mahangaiko yale, aliyapokea kwa moyo radhi mahangaiko yale ili atakasike, ang'ae. Kitabu cha Hekima sura ya 3 aya ya 6 hadi ya 7. Hakutaka kuwa mtumwa wa hofu. Aliona kwamba nia yangu ni kufika kwa Mungu, ndio dira yangu. Kwa hiyo niwepo duniani, nisiwepo duniani, niwe na raha, nisiwe na raha, mradi natimiza mapenzi ya Mungu. Tumesikia kwenye somo la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 9. Kwa hiyo kama tunasikitika sana, tunahuzunika sana kwa sababu tunaona kama anahangaika vile, hapana. Masikitiko yetu ni zawadi ya utakatifu wake, kwani ilikuwa lazima apite katika mahangaiko hayo atimize dira aliyokuwa nayo. Tunahuzunika kwa sababu hatutamuona tena, kwa sababu hatatuhudumia vizuri kama tulivyozoea. Tuhuzunike kitakatifu kwa sababu yeye ni kweli alitamani kufurahi na wanaofurahi na alitamani kulia na wanaolia. Na sisi tunasikitika kwa sababu hazungumzi tena, tungetamani azungumze, lakini ni njia muhimu kufurahi na kusikitika na wenzetu katika kila hali. Ndugu zangu, Baba Askofu Chengula alikuwa na dira yake na ndiyo imetukusanya hapa kwa sababu inafikia utimilifu wake. Huzuni tulionayo ni utakatifu, ni njia ya utakatifu. Baba Mtakatifu Francisco ametuandikia kwenye kitabu chake kinachotuita kwenye utakatifu kwamba dunia ya sasa binadamu anatafuta kila namna kuepa tabu, anatafuta kila namna kuepa huzuni, kuepa msalaba. Anatumia njia nyingi sana hata ambazo hazimpendezi Mungu, ili mradi kupunguza uwezekano wa yeye kuingia katika maumivu au mateso. Baba Mtakatifu anasema hali hiyo, mahangaiko hayo ya kuepa tabu yanatufanya tusahau mapenzi ya Mungu, kwani msalaba ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Anatufundisha kwamba tusisahau utimilifu wa heshima na hadhi ya mwanadamu unatokana na utayari wake kubeba msalaba unaomkomboa mwanadamu mwenzake. Mateso yote yanayosababisha ukombozi au furaha ya mwingine, haya ni mateso yanayoleta utakatifu. Hadhi ya mwanadamu, utimilifu wake ni pale anapokuwa tayari kumfikia mwingine katika kila hali anayokuwemo, kulia na wanaolia, kufurahi na wanaofurahi. Warumi sura ya 12 aya 15. Baba Mtakatifu anasema dhana ya binadamu huyu ni nyama kutoka katika nyama yangu, ni mifupa kutoka katika mifupa yangu, inapotea, inafifia. Ni vizuri watu wajue mwenzangu ana asili yangu, kwa hiyo nimuhangaikie bila kujihurumia. Na hapo ndipo Mateso na huzuni zake ni njia ya utakatifu. Baba Askofu Chengula alijua dhana hiyo. Watu wote ilikuwa ni nyama kama nyama yake, mifupa kama yake, akahangaika kwa ajili hiyo. Alifundisha bila kuogopa maadili, kwa sababu aliona dunia inatafuta njia rahisi ya kupata furaha na burudani. Akakemea rushwa, akakemea dhuluma, akakemea mikengeuko ya mahusiano ya jinsi, akakemea mahusiano na tabia njema, tabia mbaya zinazojitokeza katika mifumo ya uongozi, na kila namna alifanya hayo kwa sababu kila mwanadamu ni nyama katika nyama yake. Kwa hiyo kama mifumo au miundo au mahusiano yanasababisha huzuni ya mwanadamu mwingine, aliona ni huzuni yake, akajitoa kwa ajili hiyo. Na ndiyo huzuni anayoipendekeza tuwe nayo katika wasaa huu tunapomuaga. Ndugu zangu wapendwa, Baba Askofu Chengula anatuachia maagizo kwamba tuitafute huzuni hiyo ya kweli. Tuitafute huzuni hiyo ya kweli kutoka tulipo, tuwafikie wengine, tuwape ukombozi, tuwape furaha. Tuitafute furaha ya kweli, tuitafute huzuni ambayo inasababisha furaha ya kweli kwa watu wengine. Aliyoyafanya yote yatatukumbusha wajibu huo wa kuitafuta furaha takatifu. Pili, tuendeleze hayo yote tunayoyajua aliyafanya kwa nia njema. Tuendeleze. Amewacha mapadre, mapadre waendelee kukua kiroho na kwa idadi. Watawa halikadhalika waendelee kukua kiroho na kwa idadi, kwa sababu hayo yalikuwa sehemu ya dira yake. Waamini walei katika vyama vya kitume na makundi mbalimbali waendelee kukua katika roho na idadi. Wananchi wa mkoa huu waendelee kukua, kwa sababu kazi za Askofu Chengula ziliwagusa wengine wote kwa njia mbalimbali. Mwisho, alitaka tupendane, tusibaguane, tushirikiane. Basi tuichukue dira yake kuwa dira yetu, kwa sababu wote tunaitwa kwenye utakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Msifu Yesu Kristo.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo,
Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato,
akateswa,
akafa,
siku
ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana,
Zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Uwatakase na madoa yote ya dhambi na kuwapokea katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana. Ukamilishe ndani yao ulioanzisha katika ubatizo wao, e Bwana. Uwatunze kwa mema yote waliowatendea watu wako katika maisha yao duniani, e Bwana. Watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa msiba huu, e Bwana. Utupe moyo wako wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya maisha ya baadaye huko mbinguni, e Bwana. Wapokee marehemu wote walioko toharani katika utukufu wako wa milele, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
Ehe Bwana, tunakuomba kwa unyenyekevu utuonee huruma. Tunakutolea sadaka hii aliyekutolea mtumishi wake askofu wetu Evaristo alipokuwa hai kwa ajili ya wokovu wa waamini. Tunaomba sadaka hii imfae sasa yeye mwenyewe apate rehema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Vivyo hivyo baada ya kula, Twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa yeye aliye kafara ambaye ulitaka kulipa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaokuwa kumbukumbu kwa mwili na damu ya mwanao na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi kuwa sadaka, tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako, e Baba uliye mtakatifu. Kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Evaristo uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika Ajili yake.
Ee Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako askofu wetu Evaristo rehema yako tuliyomuombea, na kwa ajili ya sadaka hii umjalie kuishi milele pamoja na Kristu ambaye alimtumaini na kumhubiri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Utukuze Bwana.
Mtazamaji mpendwa, na kufikia hapo kipindi chetu cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo kinafika ukingoni. Nikukumbushe tu leo tulikuletea adhimisho la misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu marehemu Askofu Evaristo Chengula, adhimisho lililokujia kutoka katika parokia ya Mwanjelwa hapa Jimbo Katoliki la Mbeya, na aliyotuongozea adhimisho hili ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński. Na mara baada ya kuhitimisha misa hii takatifu, kinachofuata sasa ni kumpeleka mpendwa wetu kwenda kumpumzisha pale katika kanisa kuu la kiaskofu hapa Jimbo Katoliki la Mbeya. Hivi kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa.